Pale Kola Tanzanite Manyara tumemaliza mchezo na tumeondoka na goli zetu 4, lakini cha msingi alama 3. Kama wewe unaamini kwamba kuondoka na alama 3 pale Tanzanite Manyara ni rahisi, kaulize Simba na Tanzanite ilikuwaje?
Eh?
Kaulize Simba na Tanzanite ili na Fountain Gate ilikuwaje pale Tanzanite, wakashindwa, wakagawana pointi bwana. Natamani nipige tena kigelegele.
Mbona kama unawapasua hivi?
Sikiliza. Huu ndio ubora wa Yanga. Huu ndio ubora wa wachezaji wa Yanga. Tunavyokuwa tunakwambia tuna timu bora, na tena leo nawapa kodi sasa. Mpaka sasa hivi 2025, 2020 na ngapi?
Nataka.
Na tano. 2025 Yanga duniani, Yanga duniani ndio timu ya kwanza inayoongoza kwa ubora.
Eh?
Umenielewa? Kwa good performance viwanjani hakuna timu nyingine zaidi ya Yanga.
Nakuelewa vizuri.
Mpaka sasa hivi, mpaka mchezo wa leo tunaongoza kwa 90% kwa kupata matokeo dhidi ya wapinzani wetu duniani. Sio kama tunaelewana?
Nakuelewa vizuri.
Duniani. Lakini pia nakupa sifa nyingine. Huyu Mirodi kocha ndio kocha ambaye amekuja kushtua bara la Afrika kwenye ligi yetu, ndio usiseme. Hakuna kufanana naye. Michezo 9. Michezo mingapi?
9.
9. Kashinda michezo 8. Katoa sare mchezo huu mmoja tu. Michezo 9 kashinda michezo 8, katoa sare mchezo huu mmoja tu. Na tumefunga magoli 20, magoli 30. Magoli 30, karuhusu goli 3 tu. Ndio kocha ambaye anaongoza kwa kochi timu kuwa na magoli mengi na kuruhusu goli chache kuliko kocha yeyote unayemuona hapa ligi kuu.
E bwana, mfupa aliyoshindwa mtani wako umeweza kuutafuna na mkia ukaumaliza goli 4-1. Mtani alifika pale na akaruhusu sare ya mabao 2-2. Unamkumbuka Ladack Chasambi?
Namkumbuka vizuri sana. Na ndio maana nimekwambia hivi mwanzo kabisa, kama unahisi kuondoka na alama 3 pale Tanzanite ni kazi ndogo, nenda kaulize wao. Nenda kaulize wao walipataje?
Wow.
Walipataje? Wakikupa alama 3 nakupa milioni.
Waki?
Wakikwambia walipata alama 3 dhidi ya Fountain Gate pale Tanzanite, nakupa milioni. Nakupa milioni.
Walijifunga, unakumbuka?
Sikiliza baba, umesikia? Baba, nakwambia hivi, kupata alama 3 dhidi ya mpinzani wako ni kazi kubwa. Lazima uwe na wachezaji professional. Kama tukizungumzia Stephane Aziz Ki, Clement Mzize, mtazame Chama, Triple C, Mwamba Lusaka.
Ameisha.
Wewe kuna watu mpaka kesho wana halali, wanamuota Chama, wanalilia, wanasema oya, tuondolee uchafu mwingine, mrudisheni Chama hapa.
Ameisha. Eh?
Wewe, free kick moja kwa moja goli. Free kick moja kwa moja. Niambie nani wa kufanya hayo?
Jean Charles Ahoua.
Wewe sikiliza wewe, yule ni mtu ambaye mla vibudu. Mpaka mtengee penalty. Mtengee penalty ndio utamuelewa. Utamu wa shazi ya ua ni kwenye penalty tu. Sehemu nyingine hamna kitu.
E bwana, Clement Mzize anafikisha goli 13. Anamzidi Jean Charles Ahoua goli 1, lakini wana michezo mingi bado hawajacheza. Mbio za ubingwa pengine labda za kugombania kiatu msimu huu mnaona kikielekea Jangwani kwa kila kitu.
Sikiliza, tunavyokuwa tunazungumzia striker bora au mchezaji bora ni namba zinazungumza. Umenielewa? Leo muangalie Clement Mzize, yeye ni winga nambari 11, lakini mpaka sasa hivi ndio mchezaji pekee ameconceive goli 13. No penalty. Goli 13 no penalty. Hatujataja namba za assist. Umenielewa? Mtazame Ahoua unayemtaja anacheza namba 10. Tunavyosema sifa namba 10 ni mojawapo pia kupika magoli. Tofauti tunavyokuwa tunazungumzia namba 11. Namba 11 kazi yake ni kupiga nini? Cross. Umenielewa? Anamtengenezea namba 10, namba 10 ampe namba 9 amalize kazi. Umenielewa? Na endapo namba 9 akiwa analala, namba 10 anatakiwa amalize Kazi ndio unasema anaamua mechi. Sasa huyu tunayemzungumza Clement Mzize ni namba 11, ni fullback winger, lakini pia amekuja kuconceive goli 13 kwenye NBC Premier League. Lakini hiyo haitoshi, ametengeneza assist nyingi sana, amekuwa ni mwiba, ni fimbo hatari kwa mpinzani. Sasa unapomzungumzia Charles Ahoua, ana goli 12, ana goli 12, ana assist, ana penalty 8. Penalty 8. Leo hii tunafanya okay, maliza ligi, tufanye hapa ligi imeisha. Nani anatakiwa pewe kiatu?
Au sasa namba zinaongea.
Kwa lipi? Namba gani? 13 12. Ana penalty 8.
Utamalizaje ligi wakati wao hawajacheza?
Ndio maana nakwambia hata cheze. Umenielewa? Kwa utoto huo anaofanya, labda kabidhiwe mke. Labda akabidhiwe mke. Akili inaweza ikamkaa sawa. Na akarudi uwanjani.
Kuna watu anapewa mke huko.
Ngoja, mmemwona Stefan Aziz Ki baada ya kuoa? Mmemwona alivyo mwepesi? Ameoa mke mzuri, anafanya vitu vizuri.
Ameoa?
Mke mzuri na anafanya vitu vizuri. Labda au anaye aoe ndio ataacha utoto.
Bwana, jana walikuwa wakimzungumzia sana Elie Mpanzu. Leo hii Jonathan Ikangalombo anawadhihirisha kwamba si Mpanzu tu, mimi mwenyewe ni master na mtaalamu wa kufanya kile ambacho mnachokifanya. Mmemwona Ikangalombo?
Mimi siku zote nimekuwa nikiwaambia Jonathan Ikangalombo ni bonge moja striker. Ni bonge striker, bonge moja ya winga. Ni hatari na ni fimbo. Na anakuofa vitu vingi. Ana uwezo kucheza kama winga, ana uwezo kuja kucheza kama katikati, akasimama kama striker. Umenielewa? Ni mtu ambaye ana mikimbio ya hatari na anatoa mchango mkubwa kwenye klabu. Umenielewa? Hebu itazame ile assist leo. Hebu itazame. Kachukua mpira ndani ya watu wangapi? Wawili wa Fountain Gate. Kachukua mpira kapenya. Kaingia, alikuwa na uwezo kufunga, lakini akaona no, ngoja nitengeneze assist. Kampa ile assist nani? Mzize, na Mzize akafanya mambo. Umenielewa? Sasa hebu mtazame. Ndio maana wao wanasema msiwe mnafananisha mchezaji na mtu ambaye yupo kwenye mbio za baiskeli. Sisi tunaelewana?
Elie Mpanzu yupo?
Kwenye mbio za baiskeli.
Unamaanisha nini hapa?
Na maanisha nini? Wewe muangalie mikimbio yake, kuna hatari yoyote? Ngoja, kuna hatari yoyote?
Ukiniuliza mimi utakuwa unakosea, tungauliza Almasri na Stellenbosch.
Brother John nani nikwambia huyo Elie Mpanzu, niliwahi waambia ninampa mechi 5, akifunga waandishi njooni mchukue laki milioni. Mechi 5 kamaliza, no goal, no assist. Anaingia anapewa dakika 20, 25, anasema bado haendani na kasi ya nini? Ya mpira.
Sasa hizi je?
Sasa hivi sasa ndio unasema eti anaonekana kwa nani? Mlete acheze na sisi, mlete acheze na sisi.
Stellenbosch walikuwa na yes. Si mlikimbia?
Walimkimbiza, waliona anakuja kupata aibu. Umenielewa? Wangemleta uwanjani na nisikiliza mimi UCHEBE yangu. Umenielewa? Wale kama wangekuwa wanajiamini tarehe 8 wangekuja tukutane nao. Ungemuona kwamba wanayesema Elie Mpanzu anastahili kupewa sifa au ni Jonathan Ikangalombo. Mimi nataka niwaambie NBC wametukimbia, FA hawana njia ya kutukimbia. Otherwise wamuombe Singida Black Stars kwamba sisi kucheza na Yanga tuwezi, nendeni mkamalizane wenyewe,
Au ndo mnasimama na ile kapuli sisi ni people?
tutakutana. Ndio maana nasema hivi, hawa jamaa njia iliyobaki sasa hivi ni kumwachia Singida Black Stars kwamba bwana mkamalizane na Yanga. Sisi na Yanga tuwezi, ni mbingu na ardhi, unga na nini na maji,
Nataka nimalize kwa hili, inatosha kusema Yanga bingwa msimu 2024 25.
inatosha kabisa, na tuna uhakika 100%. Tumebakiwa na game 3,
Na
tumebakiwa na Namungo tunacheza Dar es Salaam, tunamfuata Prison Mbeya, tunarudi Dar es Salaam kucheza na Dodoma Jiji. Ligi imeisha. Kuna mwingine 184 ya nini?
184 je?
Ilikuwa tarehe ngapi?
Tarehe 8.
Ilikuwa tarehe ngapi?
Tarehe 8.
Nani alikimbia? Unaandika barua saa 8 usiku. Mamlaka gani yako nani iko kazini usiku? Hatuleti timu. Na tena ndio maana
Nyie mlijuaje kama saa 8 usiku?
jamani, tuliamka tuingia mtandaoni.
Ah, kumbe na nyie mliona.
Tuliona hatuleti timu saa 8 usiku. Umesikia? Watu wanakoroma wako kwenye kubembeleza mahaba, unaiandikia mamlaka.
Hatuleti timu.
Kumbe hamlali mpaka mwatuzame ndugu zenu wamefanya nini?
Baba, tulishajua. Baba, vile vibanda havijakarabatiwa. Wanaletaje kwenye idara ya ukaguzi? Nakuuliza, wangeletaje kwenye idara ya ukaguzi vibanda vyao havijakamilika? Sungajeruhi vibaya vibaya. Tuliwapiga 5, wakasema wapo kwenye kipindi kibovu. Tukawapiga 2, wakasema tunajitafuta. Tukawapiga 1, wakasema tumekuwa imara. Tukawapiga tena, wakasema tuna shida kidogo ya washambuliaji. Ngoja tukijipanga tutakuja tuwapeni taarifa. Tunasubiri taarifa yao wakikamilika.
Kwa mnasubiri mechi ya tarehe 8.
Tunasubiri taarifa yao wakiwa kwamba bwana sasa hivi tumekamilika, tunataka tucheze. Ndio maana nimewaambia taarifa hiyo tutaipokea tukiwa FA.
Shukrani sana Uchebe.
Bwana ndio wewe.